Oh, nimeharibu. Oh, kijito. Kijito. Nizame, nizame, nizame. Nioshe Bwana, Yes. Oh, oh. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaoimbia mbinguni. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Bwana wastahili wewe Yesu, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Oh, tunaimba. Inua sauti yako. Wastahili. Tunasema
Nao wanazunguka wanaenda kwenye kile kiti cha enzi. Wote wanainama mbele zake na wote wanainuka, wanasema wastahili, wanasema wastahili, wanasema wastahili, wanasema wastahili. Nasi leo CAG kupitia watumishi wake Baba wa Miali ya Moto tumekubali leo, tumeungana nao wale wazee 24, tunawaambia Bwana wastahili. Wakati tunaimba wastahili, kuna kitu kinafanyika leo kwenye maisha yetu. Hey! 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 Wastahili. Hey! Bwana kupokea utukufu. Tunasema yes.
Yesu yuko hapa, namuona leo. Sina namna ya kumwelezea, lakini baba yangu namuona yuko katikati yetu leo. Sina namna ya kumwelezea huyu Yesu jinsi anavyotenda kazi, lakini namuona leo, namuona leo Yesu. Bwana wangu. Oh, Yesu mfalme, acha nikuabudu wewe, Mungu wa kweli, hakuna kama wewe Masia. Oh, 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 Yesu mfalme. Oh, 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 Karabashi, entarindorobo, karabashi, karamantarindorobo, sharabakoria kantaramasai. Unasubiri kuombewa, inawezekana unasubiri kuwekewa mikono, lakini na ujasiri wa kukwambia naiona nguvu ya Mungu katikati yetu, nguvu ambayo iko tayari kufanya chochote leo asubuhi, nguvu ambayo iko tayari kurudisha mahusiano yaliyopotea, nguvu ambayo iko tayari kuponya kansa, nguvu ambayo iko tayari kuponya Chochote unachotamani kuona Mungu anafanya. Ananiambia Kanyambu, leo hautaweka mkono juu ya mtu, lakini iko nguvu ambayo iko tayari kugusa kila nafsi. Ukitegea tu ni wewe, lakini ukiwa tayari kujisubmit mbele za Bwana ukamwambia niko hapa, naiona nguvu ya ufufuo leo, naiona nguvu ya ufufuo leo, naiona nguvu ya ufufuo leo, naiona nguvu ya kubadilisha historia, naiona nguvu ya kutenda miujiza.
Baba wa mwili akisema yeye ni baba na wewe ni mwana, yuko tayari kufanya yale ambayo wazazi wako hawakufanya, kufanya yale ambayo ndugu zako wameshindwa kufanya. Yeye ni baba. Watu watatu hamkuliona pendo la baba, mliachwa, na kwa kuwa mliachwa, ndani yenu ni kama mlitengeneza uchungu, na huo uchungu sasa umekuwa kama poison ndani yenu, kwa sababu huwezi ukanywa sumu akafa mtu mwingine. Ukinywa sumu, sumu inakuua wewe uliyeinywa. Sasa uchungu huo umekuwa ni kama sumu ndani yenu. Na asubuhi nikiwa ndani nasikiliza ujumbe umezungumzia pendo, na sikujua kwa nini lile neno upendo usiogope lilikuwa limetanda sana kwenye malango haya. Kuna watu mnaogopa kwa namna ambavyo mliachwa, na mlipoachwa kuna mambo ambayo hayakufanyika kutokana na wazazi wenu. Kuna mambo ambayo hayakufanyika kutokana na wazazi ambao waliwaleta duniani, hawakuyafanya hayo. Lakini leo asubuhi katika uwepo mkubwa, yale yaliyoshindikana kufanywa na wazazi wenu waliowaleta duniani, yuko Mungu. Hiyo Mungu hakiingilia kati, huwa anabadilisha historia. Usijali namna ambavyo ukupata watu wa kukupeleka shule. Usijali namna ambavyo ukupata watu wa kukulipia ada. Usijali namna ambavyo ukupata mtu wa kukushika mkono. Na ziko nyakati unasema kama baba na mama wangesimama kwenye zamu zao, inawezekana nisingelikuwa na maisha haya leo. Umekuwa ni wimbo wako, lakini leo kwenye ibada takatifu Mungu ananiambia walioshindwa yale walioshindwa kuyafanya, yuko yeye Mungu ambaye anaweza kutenda zaidi ya wanadamu. Yupo leo, yupo leo. Huyo Mungu hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anatenda yale ambayo hawakutenda hao uliowategemea wayatende, na yaone yakitendeka. Na uona mlango ukiwa umefunguliwa mbele yako ambao hakuna awezaye kuufunga. Watu watatu naomba mje mbele. Watu watatu, kuna mahali hata kama ni uchawi uliokithiri ambao watu wanasema fulani alifanyiwa uchawi hawezi kutoboza, naona nguvu ya Mungu ikiangusha huo ukuta. Jiachilie, utaona kitu kinatokea. Yaani utaona kitu kinatokea. Plaza kama Mike ingeongea, nafikiri leo ningefanya mambo makubwa. Unaona kama na scratch kwa sababu ya namna ya vitendea kazi vile vinaniangusha. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Wewe jiachilie tu na mikono yako. Saa zingine utaiona hiyo nguvu inakubeba kwa namna ya tofauti. Utasikia inakutikisa. Inakutikisa. Wakati inakutikisa itakuwa ni ishara ya ile milango iliyokuwa imefungwa sasa.
Akitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Weza kunywa divai. Simama sasa watu wote, shika mkono wa jirani yako. Simama watu wote, mkono wa jirani yako, fumba macho yako. Huko nyuma mfanye ibada, msio na mizunguko. Fumba macho yako. Unapitia nini? Kitu gani kimekufanya majira mengine moyo wako uume sana? Unapitia nini? Je, ni roho ya kukataliwa?